Ni takribani miaka 12 imepita sasa tangu Ali Swaleh Kiba alipoachia albamu yake ya mwisho ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Ali K For Real, ikiwa na tracklist 17 humo ndani. Kupitia ukurasa wa Instagram na ukurasa wa Twitter wa Ali Swaleh Kiba ameweka machapisho ya kushuhudia kwamba tayari yuko mkononi na albamu yake mpya ambayo miezi 12 iliyopita, kwa mujibu wa producer wake Yogo Beats. Ni producer pia ambaye amehusika vizuri kabisa kuiandaa albamu mpya ya Alikiba ambayo inatarajiwa kutoka, hatujui ni lini, na Alikiba bado hajatoa tarehe ni lini itatoka. Ni miezi 12 imepita sasa tangu tulipopokea taarifa ya mara ya kwanza kwamba Alikiba atakuja na album mpya. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Alikiba aliweka tweet ambayo inasema "My next album is done", akaweka emoji ya 100% ile kipara at Yogo Beats, akamtag Yogo Beats producer huyu, akakabidhi mzigo. Yani ni kumaanisha albamu yangu ijayo imekamilika 100% na kipara Yogo Beats kamkabidhi mzigo, yani producer Yogo Beats ameshamkabidhisha Ali Swaleh Kiba albamu yake mpya. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram amethibitisha vile vile hilo swala la ujio wa albamu yake mpya kwa kuandika, wakati tunaendelea kuenjoy #Jaja ya Tommy Flavour, I just wanna let you know final my album is done. Akaweka emoji ya 100% kwa 100 kwamba nataka niwajuze kwamba album yangu imekamilika 100%. So akaendelea kuandika kwamba hold your breath and wait for that big announcement, yani shusha pumzi kwa ajili ya announcement ambayo inakuja, big announcement, eh. So hivyo ndivyo ambavyo alithibitisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi tunafahamu tangu mwaka 2009 Alikiba ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuachia albamu yake ambayo ilifahamika kwa jina la Ali K For Real. So mwaka huu 2021 Alikiba kama ataachia albamu yake nyingine itakuwa albamu yake ya tatu baada ya ile albamu yake ya kwanza ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Cinderella. Albamu hii ilikuwa na tracklist 15 humo ndani, na track ya kwanza ndio ilikuwa inaitwa Cinderella na ya mwisho kabisa ilikuwa inaitwa Sikuoni. So baada ya hiyo album ya Cinderella mwaka 2009 Alikiba akaachia albamu yake ambayo ilikuwa na tracklist 17 ikifahamika kwa jina la Ali K For Real. Hebu dondosha comment yako hapo chini ukiniambia kwamba unadhani Alikiba kwenye albamu yake hii mpya kutakuwa kuna collab gani? Tunafahamu Jealousy ya hapo pamoja na Salute ni moja ya ngoma kali kabisa ambazo ni international collab nzuri kabisa kutoka kwa Ali Swaleh Kiba. Nidondoshie comments majina gani makubwa hapo unatarajia kuyaona kwenye album ya Alikiba, na unahisi albamu ambayo inakuja ya Alikiba itakuwa inaitwa jina gani? Hii ni U Updates, mimi naitwa Grand PC Raphael.